Nina binti yangu ambaye anasoma Tukuyu, yuko Tukuyu High School, sasa hivi yuko form 6.
Amen.
Sasa yule binti alikuwa anafanya vizuri sana toka form 1 mpaka form 4. Alikuwa anakuwa top 10 na alikuwa anaongoza masomo ya sayansi.
Wow.
Sasa alivyofaulu kwenda form 5 Masasi High School, akaanza kufanya vibaya. Yaani alikuwa anashika nafasi za mwisho mwisho. Kwa hiyo sasa baada ya kuona kwamba imekuwaje, kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa anafanya vizuri sana, tukaona hapa lazima kuna kitu.
Amen.
Basi baadaye nikawa nimepata taarifa kupitia kwa mjomba wangu ambaye ni kama mtoto wangu sasa, mimi ananiita mjomba, anaitwa Genovela, unaye pale kanisani.
Oh. Genovela, eh?
Amen.
Genovela akasema, bwana, mimi nasali kanisa ambalo tuna mchungaji nabii.
Okay. Uh-huh.
Kwa hiyo mimi nadhani kama ni issue hiyo inawezekana kama amechezewa uweze kumleta. Kweli Disemba mimi nikafunga safari kwenda kwa mchungaji kule Kinyerezi madukani.
Uh-huh.
Kwa hiyo tumefika pale tukashiriki ile ibada ya Jumapili ambapo kunakuwa na ibada mbili.
Ndio.
Amen.
Kuna ile ya kuanzia saa 3 mpaka saa 7, lakini pia kuanzia saa
Uh-huh.
8.
ngapi?
Saa 8.
8.
Saa 8 mpaka saa
12.
12.
12. Kwa hiyo tukashiriki ile ibada ya kwanza ikaisha. Ya pili ikawa sasa ni matendo ya kinabii. Kwa hiyo tukashiriki ibada zote mbili. Na yule binti baadaye nabii wakati anaendelea na shughuli zake za kinabii na uponyaji, akamchomoa yule binti akaenda naye pale mbele.
Uh-huh.
Kumleta pale mbele, basi akamuombea. Akasema huyo mtoto ana matatizo, amechezewa na inavyoonekana na mapepo 200 ndani ya mwili wake.
Mapepo 200.
Mapepo 200. Kwa hiyo sasa anakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi na baadaye akasema babake naye aje hapa mbele. Nikaenda pale. Kwa hiyo yule binti aliombewa akaanguka kama mara 6 pale mbele. Wakati huo mapepo yanafanyaje?
Inamtoka.
Yanamtoka sasa.
Wow.
Amen.
Basi baada ya kuwa amefunguliwa na mimi nikaombewa, basi tukarudi. Baada ya kuwa tumerudi akaenda Tukuyu shuleni. Maana ilikuwa wakati wa likizo. Sasa kila siku ananipigia anasema naendelea vizuri mno.
Wow, wow, wow.
Yes.
Piga Yesu makofi ya shangwe.
Na kwamba Mungu amemponya kupitia nabii.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kutoka hapo sasa tukawa kwa kweli tumefahamiana na nabii.
Wow, mpige Yesu makofi ya shangwe. Glory to God, glory to God. Piga Yesu makofi ya shangwe.
Na hata aliposema atakuja Dodoma, mimi kwa kweli nilikuwa wa kwanza kufuatilia atakuja lini.
Oh.
Amen.
Glory to God.
Kwa hiyo kwa ujumla muujiza ni huyu ni mtumishi wa Mungu. Maana watumishi wa Mungu wako wengi. Lakini unaona kabisa wanasema kuona ni kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi kimbilio letu ni Mungu.
Amen. Amina, amina.
Amen.
Sisi mganga wetu wa kienyeji kimbilio letu ni nani?
Ni
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Mungu.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Pigie Yesu makofi.
God bless you. Mungu akubariki sana.